Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Nimesikia kwamba Yesu anaweza, nimesikia kweli anaweza mambo yote. Ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niyaone, ndio maana nimekuja nami niponye moyo wangu. Oh.
Karibu tena mtazamaji wangu, ni Pastor George Kefa Morara kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Ni kipindi ambaye tunayekuletea ambaye ni ukombozi wa Yesu Kristo, na tunaendelea na mafundisho na mahubiri ili tukakujulisha yale ambaye Yesu anayetenda katika maisha yetu na katika kukomboa watu wake, hasa hizi nyakati ambaye ni ngumu ambaye tunaipitia. So karibu sana tunapoendelea na ile ujumbe ambao tulianza last week, na najua kwamba Mungu anaenda kukubariki na anaenda kukutendea, na baada ya ibada anaenda kukuombea, na distance is not a barrier. Haijalishi kule ambao uko, inapokuombea hii maombi inafanya kazi, maana maombi ni roho. We ambaye mahali ambaye uko na shida unaipitia mateso ya kila aina, baada ya hiyo ujumbe ninaenda kukuombea na Mungu anaenda kukuweka huru. Haijalishi yale ambayo unaipitia, haijalishi ni mateso gani. Kwa hivyo karibu sana tunapoendelea na ujumbe huo, ni ukombozi wa Yesu Kristo. Na leo tunaenda katika kitabu cha Mark 16, kuanzia ule mstari wa 15, na Biblia inasema hivi: He said to them, go into all the world and preach the good news to all creation. Whoever believes and is baptized, he will be saved. But whoever does not believe will be condemned. And these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons, and they will speak in new tongues, and they will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on the sick people, and they will get well. Watawekelea watu mikono na wataponywa. Hizi ni habari za Yesu Kristo ambaye alituma wanafunzi wake. Tunajua kwamba baada ya wanafunzi na sisi wanachungaji tukasaliwa na ndio nikakuhubiria last time kuhusu 1 Corinthians chapter 12, kuanzia ule mstari wa 7, ndio tuliona kwamba mahali Mungu aliachilia vipawa mbalimbali kupitia Roho wake Mtakatifu ili watu wakombolewe, waponywe, wawekwe huru. Na hapa Yesu Kristo kabla hajaondoka ulimwengu aliwatuma watumishi wake, na watumishi wake haimaanishi ni kwamba ni wale the 12 apostles, maana after the 12 apostles tulisaliwa watumishi wa Mungu na kazi ya Mungu iendelee mpaka siku ambaye Yesu atakayenyakua kanisa. Na habari ambaye tuko naye ni ukombozi wa Yesu Kristo. Maana kuna watu ambaye mnaipitia taabu na shida, lakini msije mkajua kwamba Mungu anaponya kupitia Yesu Kristo. Mungu anaweka watu wake huru. Mungu hakuacha wanadamu, anaendelea kuwafuatilia, na ndiposa Yesu akakuja na kupitia yeye tunawekwa huru. Na aliposema kwamba akawaambia kwamba waende kote ulimwenguni wakahubiri habari njema kwa kila kiumbe, na yoyote atakayeamini abatizwe naye atakombolewa, lakini yule atakaye asipoamini atahukumiwa. Na hivyo akasema katika mstari wa 17, ndio na zaidi nataka uangalie mambo haya, na inasema hivi: and these signs will accompany those who believe, na hii miujiza itaandamana na wale ambaye wanayeamini. Wale ambaye wanayeamini. Wanaamini nani? Wanaamini Kristo, wanaamini Mungu. Maana hao ndio tunayeamini. Yesu Kristo ndiyo njia, ukweli na uhai. Yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Mungu Baba. Na wale ambaye watakayeamini wamemwamini Mungu. Na hii miujiza na ishara itaandamana nao. Miujiza na ishara. Wale ambayo wanayempokea Yesu Kristo tayari miujiza na ishara inaanza kuandamana nao. Na hivyo Ndiyo inasema kwamba sio sisi tutafute miujiza, ni miujiza iandamane pamoja na sisi tunapotulia katika mafundisho, tunapotulia ndani ya Yesu Kristo, tunapomwamini Mungu, tunaona kwamba hakika tutaponywa, tutakombolewa, maana Yesu atakuwa ndani yetu na sisi tunakuwa ndani yake, na kwa hivyo hakuna chochote ambaye tutakayoomba na Mungu akatunyime, maana tumeokoka, tumempokea Yesu Kristo na tunamwamini Mungu, na hii miujiza na ishara itaandamana na sisi. Na ikaendelea ikasema, in my name they will drive out demons, they will speak in new tongues. Watakemea mapepo na mapepo yataondoka. Ninapoongea mapepo ni maroho machafu. Tuko na shetani na tuko na maagent wake ambaye maagent ni wanadamu na mapepo ni maroho ambaye wako chini ya shetani, na hizi mapepo ndio zinaitumwa kufikia wewe na kuanza kufanya madhara katika maisha yako. Na hivyo ndio tumepatiwa, wala ambayo tumeamini, tumepatiwa mamlaka ya kukemea mapepo na mapepo iachilie wanadamu. Maana pepo inapoingia ndani ya mwanadamu, kama ni pepo ya magonjwa, utaona kwamba mtu ule, ile pepo kama ilitumwa ni ya kansa, inaanza kumanifest katika ule mtu, na ule mtu anaanza kuwa na kansa. Kama ni malaria, hivyo hivyo hivyo, magonjwa ya kila aina. Kama ni roho ya umasikini ambayo imeachiliwa juu ya ule mtu, ile roho kama ni umasikini inaanza kumanifest kwa ule mtu. Kama ule mtu alikuwa na kazi, unapata kwamba amefutwa kazi, ama kazi imeisha, ama alikuwa na mali lakini baadaye unapata kwamba hakuna ile mali, hakuna. Unapata sasa inaongelewa kwamba mtu ule alikuwa na mali lakini baadaye hana chochote. Na inapo manifest katika maisha ya mtu, ataacha pata kazi, unapata kwamba mtu ule hawezi pata kazi. Inapo manifest kwa njia ya ndoa, maana kuna pepo ambaye zinaitumwa kwa kuharibu ndoa, zinaenda zimanifest mahali pale, kitu kidogo tu kinaharibu ile ndoa. Ndio tumepatiwa mamlaka ya kung'oa ama kukemea hizo mapepo siachilie watu katika jina la Yesu. Na ikaendelea ikasema wataongea katika ndimi. Hapa ndio ni Roho wa Mungu anayefanya mambo haya, na ni Yesu aliyeamrisha, nendeni kote ulimwenguni mkahubiri habari njema za ufalme, wala ambayo watakayeamini muwabatishe, na wala ambayo wasioamini watahukumiwa. Lakini ujue kwamba Yesu hakuja kuhukumu ulimwengu, Yesu amekuja kukomboa ulimwengu, Yesu amekuja kuweka watu wake huru. Wale watu usikie sauti ya Mungu na ukakaribie naye Yesu Kristo atakupokea. Lakini unapokataa kusikia sauti ya Mungu ndio unahukumiwa, na shetani hapo ndiye anachukua nafasi ya kutesa watu, maana usipojua ndio unapata kwamba unateseka katika maisha yako, na watu wengi wanateseka sana katika maisha yao pasipo kujua kwamba Yesu amekuja kuwaokoa, Yesu amekuja kuweka huru, ametupatia mamlaka ya kukemea mapepo, ametupatia mamlaka ya kuponya na kuokoa. Hata chochote tutakayegusa, hakika Mungu atatenda mambo makubwa. Na hivyo ndio naenda kukuletea na tunaenda kuingia katika Matthew 17. Sasa nikupatia an example ambaye ya huyu mzee ambaye alikuwa na kijana ambaye alikuwa amepakawa na pepo, na tunaenda kusoma katika Matthew 17 kuanzia ule mstari wa 14. Nikupatia an example ambaye utaona vile shetani aliingia mahali pale na ule mtoto akaanza kuwa na shida. Biblia inasema hivi: when they came to the ground, a man approached Jesus and knelt before him. Lord, have mercy on my son, he said. He has a sizes. He is suffering greatly. He often falls into the fire and into the water. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Huyu ni mzee ambaye alikuwa amefika mwisho, na aliposikia habari za Yesu Kristo ndiye akaenda mahali pale, maana alikuwa na kijana ambaye alikuwa na pepo epilepsy, pepo ya kuanguka, na alikuwa ameteseka, mara inamwangusha kwa moto, mara kwa maji. So unaona hiyo na unaangalia hiyo picha kwa wale ambayo wako na hiyo roho ya kifafa. Hata baba ama mzazi anakuwa na hofu na wasiwasi, maana akifikiria mtoto wake ameenda shule, anaenda akitoka shule anafuka aje ile barabara, maana anaweza anguka na gari mkanyage, anaweza mwacha kwa nyumba.
Na unaona mara imesema, Biblia imesema kwamba mzee alikonvesa akasema kwamba alianguka kwa maji, mara ameanguka kwa moto. So alipitia mateso, lakini kuna habari alisikia, habari za Yesu Kristo, ni habari za ukombozi, na ndipo akaenda kwa watumishi wake, lakini hakupata usaidizi. Aliposikia Yesu Kristo ako mahali pale, akaenda na akamwambia, nihurumie mtoto wangu ako na shida, anaanguka. Na hizi ndio mapepo ambayo zinayetesa watu. Huyo amesema kwamba ako na pepo. Atukuzwe Yesu. Ako na pepo. He has sizes and is suffering greatly. He often falls into fire and into the water. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Mstari wa 17. Oh, unbelieving generation and perverse generation, Jesus replied, how long shall I stay with you? How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Jesus rebuked the demon. It came out the boy, and he was, it came out of the boy, and he was healed from that moment. Yesu akasema hiki kisasi ambaye akina imani. Imani ambayo tunastahili kuwa naye ni ya nani? Imani ni kuamini Mungu anatenda. Imani ni kuamini Yesu anatenda. Na hivyo hivyo walipompelekea wale wanafunzi, ikawa kwamba hawangeweza kutoa ile pepo. Lakini Yesu alipokuja akakemea ile pepo na ikamtoka ule mtoto. Pepo ya kumwangusha angusha, pepo ya kifafa, pepo ambaye inayetesa. Na ndio nakuambia kwamba hizi maroho ni maroho ambaye zinayesukumwa. Wachawi wako na maroho za kiuchawi, waganga wako na maroho ya kiuganga. Kuna wale ambaye wanaenda kwa waganga wanapatiwa mairishi. Ile irishi ni kitu, lakini ndani yake kimewekwa roho, na ile roho ndio inayefanya kazi kufunga maisha ya mtu, kufunga ndoa, kufunga biashara, kufunga maisha ya mtu kufaulu katika maisha yake. Na hizo maroho ndio zinaileta magonjwa katika maisha ya mtu. Kama huyu ni mtoto labda alikuwa mzima, lakini all of a sudden baba akiamuka, wazazi wakiamuka, wakapata mtoto anaanza kuanguka hivyo, kwenda hospitali hii na hii, ikapatikana kwamba haiwezekani. Lakini akasikia habari za Yesu Kristo, na ndio ninakuletea ukombozi wa Yesu Kristo. Alisikia habari za Yesu Kristo, na mahali pale alipofika hakika aliona mkono wa Mungu, maana ule mzee hakutoka mahali pale bure. Ule mzee alitoka na mtoto akiwa mzima, maana Yesu alikemea ile pepo na ikamwachilia, na pale pale Biblia inasema ule mtoto akaponywa. Na hivyo ndio nakuletea habari za ukombozi wa Yesu Kristo. Wewe ambao unayeteseka, labda umeambiwa uko na kansa, labda umeambiwa uko na ukimwi, labda umeambiwa hauwezi faulu katika maisha yako. Ukombozi wa Yesu Kristo ni Mungu ametumana ili tupate kukombolewa, ni Mungu ametumana ili tupate kuwekwa huru. Hakuna jambo lisilowezekana mbele za Mungu. Mungu ndiye anayeponya, anayebariki, anayeinua. Haijalishi umefika wapi, haijalishi umelia namna gani, haijalishi umekosa usingizi, haijalishi umetumia pesa namna gani, ni mara moja tu ukafikia Yesu Kristo na Yesu apate kuachilia maisha yako. Na ndiyo nakuletea ukombozi wa Yesu Kristo, ili ninene na hiyo hali ambayo unaipitia, ninene na maisha yako, we ambao umefika mwisho, we ambao umeona hakuna vile maisha yako inaendelea, we ambao umefika mahali hata ukasema kwamba maisha yangu sasa sioni kama ninaendelea kuishi, maana naendelea kuteseka, na ukafikiria kujiua. Na nakwambia kwamba ile hali ya kufikiria kujiua, that is not the solution. The solution is Jesus Christ. Yeye amekuja kutuweka huru, yeye amekuja kutuponya. Ule mzee alifika mwisho, lakini alipofika mwisho akaambiwa habari za Yesu Kristo, naye hakusitasita, akaenda mahali pale akakutana na wale watumishi, lakini hawakuweza. Hakukufa moyo ule mzee, maana alikuwa amefika mwisho. Kila mahali anafikiria mtoto wake vile anayemtesa, vile pesa ametumia hospitali, labda alikuwa ameenda pia kwa waganga, lakini hakukuwa na usaidizi. Lakini akachukua hatua akasema, huyu Yesu ndio nataka. Na alipofika kwa Yesu Kristo, hakika ile pepo ilikemewa na ule mtoto, ule kijana akawa huru. Nawe nakwambia kwamba kujinyonga sio solution, commit suicide sio solution. Solution ni Yesu Kristo ambaye atakaye kuponya, atakaye kuregeshea maisha yako. Wala ambaye umefika mwisho, shetani anakuhubiria, anakuambia kwamba hapa unapojinyonga unaenda kupumzika. Hakuna kupumzika.
Katika Hebrews 11, Hebrews 9:27 inasema after death judgment, baada ya kifo hukumu. Hakuna kwenda kupumzika. Ni shetani anayekudanganya na kisha baadaye anachukua maisha yako. Wewe mwenyewe umejitoa, you have committed murder, umejitoa, umetoa mtu ambaye aliyeumbwa. Yesu Kristo ndiye ako na solution. Wengine umewaza kwenda kujirusha kwa barabara ugongwa na gari. Wengine umewaza kuchukua dawa ukunywe ukufe. Wengine umewaza kuchukua kamba ukufe. Wengine umewaza kwamba wacha nijiue na watoto wangu nijiue. That is not the solution. Watoto wako ati huwezi kuwacha wateseke. Nani alikuambia hivyo? Ni shetani anayekudanganya, na baadaye unakutana na shetani. Maana wale ambaye wamejiua hakuna kwenda mbinguni, ni jehanamu atakaenda. Yesu amekuja ili atukomboe, na Mungu hakuachana na mwanadamu, ndiyo akamtuma Yesu Kristo ili acha akatufie pale msalabani, tusamewe dhambi na tukaponywe. Na hivyo ndivyo kabla hajaondoka akasema, nendeni kote ulimwenguni, wale watakayeamini wabatizwe, na hii miujiza na ishara itaandamana nao. Wale ambaye wamefika mwisho wapate kuona mkono wa Mungu. Yesu ndiye anayeponya, Yesu ndiye anayeokoa. Mtazamaji wangu, haijalishi yale ambayo unaipitia. Katika kipindi cha kwanza nilikuelezea, hata mimi nilikuwa katika taabu na shida, na Yesu akapata kuniponya, na kuanzia pale maisha yangu ikabadilika. Na ndio maana nakuletea hizi habari za ukombozi wa Yesu Kristo. Huyu mzee alikuwa amefika mwisho, hakuna mtu yeyote angemsaidia, lakini alipoambiwa habari za Yesu Kristo akaanza safari, na hivyo ndio aliponywa na akawekwa huru. Katika Mark 5:25 kuna dada pia alikuwa anatokwa na damu ambaye alikuwa amepita kwa waganga wengi akiaminia pesa zake, lakini zile pesa hazikumsaidia. Biblia inasema kwamba aliendelea kuteseka zaidi, aliendelea kuumia zaidi, na pesa zikaisha, akafika mwisho. Naye akapata habari za Yesu Kristo, akachukua hatua ya imani, na alipoanza kuenda wakutana na Yesu, akapata kuna umati mwingi sana, watu ambao wamesikia habari za Yesu na wakakuja ili wapokee uponyaji. Ule dada alipoangalia umati ni mkubwa sana, akajisemea moyoni mwake akasema, nitapenyeza tu, sitaki hata nione, sitaki hata niguse, wacha niende niguse lile pindo lake la vazi nami nitaponywa. Na hivyo ndiye alijipenyeza na akaenda akagusa lile pindo la vazi lake, na ile damu alikuwa anatoka miaka 12 ikakoma, na hapo hapo akaponywa. Ona, pesa zake asikumsaidia, waganga wake msaidia, lakini Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo alimsaidia na akamweka huru. Nawe hivyo ndio utakayewekwa huru. Haijalishi unanyongwa na mapepo usiku, haijalishi mikosi inakufuata, haijalishi yale ambayo unaipitia, Yesu ndiye anayeponya. Umwamini na atakuweka huru na atabadilisha maisha yako. Hata kama unaona kwamba hauwezi kufaulu katika maisha yako, Yesu atakutoa pale chini. Maana yeye amekuja kubadilisha, yeye amekuja kuachilia watu wake huru. Shetani nilikwambia yeye amekuja kuiba, kuua na kuangamiza, na hakuna kitu kizuri ambayo kinayetoka kwa shetani. Hata wale wanaenda kwa waganga ni kujifunga, ambayo wanaenda kujifunga. Nikasema hata wale wanaenda kwa vimila ni kujifunga, wanaenda kujifunga, sio kujikomboa. Lakini Yesu Kristo ukienda kwake anakuachilia huru. Wale wamekutana naye amewaachilia. Huyu mzee amewekwa huru. Alikuwa anateseka, hakuwa analala kwa sababu ya ule mtoto, lakini alipopata zile habari na akaenda na Yesu akamweka huru. Kwa hivyo nataka nikuombee wewe ambaye unayenitazama, na Mungu atakuweka huru. Haijalishi ile hali ambayo unaipitia. Tumepatiwa mamlaka ya kukemea hizo maroho. Tumepatiwa mamlaka ya kuachilia ukombozi juu ya maisha yako, na najua kwamba Mungu anaenda kukuweka huru. Kwa hivyo inamisha uso wako mahali ulipo ninapokuombea. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru, tuwasema ni asante kwa sababu ya neno ambao umeachilia juu ya watu wako. Yesu mwana Mungu, lifuatilie lile neno ukatende miujiza na ishara, na ukiwakomboa na ukiwaweka huru. Na achilia damu yako juu ya ule mama Na achilia damu yako shele mzee, kijana, mtoto. Ninakemea kila roho zote zinainuka kinyume cha maisha yao, ziwe roho za uganga, uchawi, mapepo zote za damu ya kolana zote ninazikataa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo magonjwa naikemea katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji wa mwili, kila ndoto mbaya zote naziharibu katika jina la Yesu Kristo, na roho zote zinaivamia ndoa, hiyo roho ya divorce naikemea katika jina la Yesu, na zile ndoa zimefungwa nazifungulisha. Ninaachilia ule hajapata kazi apate kazi, naachilia zile biashara, naachilia promotion, roho za mikosi, roho za maaccident, roho za wizi zinaifuatilia, ninazikemea katika jina la Yesu. Naachilia amani katika ile nyumba, naachilia amani kwa zile biashara, naachilia amani kule kazini. Bariki watu wako, wakomboe na ukawainue. Asante mwana wa Mungu kuachilia ukombozi, asante kuwaponya, asante kuwabariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hivyo Mungu akubariki. Ni Ukombozi wa Yesu na ni Pastor George Kefa kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center. Namba yangu ni 0733 67 92 14. Hapo ukipiga utatupata. Tuko katika mji wa Ongata Rongai. Na Mungu akubariki. Tuonane kipindi kingine. So God bless you. Shalom, shalom.